Dodoma. Serikali imetangaza kuwa nyongeza ya mshahara ya kila mwaka itaanza kulipwa mwezi ujao. Waziri katika ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma, George Simbachawene aliyasema hayo jana baada ya kuulizwa na Mwananchi kuhusu nyongeza ya mishahara iliyotakiwa kuanza kulipwa mwaka wa fedha Julai mwaka huu. Nyongeza hiyo ilitangazwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika sherehe za wafanyakazi uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro Mei Mosi mwaka huu. Ahadi hiyo ilikuja ikiwa ni miaka 7 tangu kuondolewa kwa mfumo huo na rais wa awamu ya 5 hayati John Magufuli mwaka 2016. Wafanyakazi, mambo ni moto, mambo ni fire, alisikika Rais Samia wakati akitangaza kurejeshwa kwa nyongeza ya mishahara ya kila mwaka kwa wafanyakazi wa umma. Na Samia pia aliwasihi wafanyabiashara kutoongeza bei za bidhaa, huku akiahidi wafanyakazi kuwa mambo mazuri yanakuja pasipo kutangaza hadharani na nyongeza hiyo. Jana Waziri Simbachawene alisema kuchelewa kulipwa kwa nyongeza hiyo kunatokana na kuchelewa kwa mchakato wa kubadilisha mifumo ya mishahara. Alisema kutokana na mishahara kuanza kulipwa kuanzia tarehe 24 walichelewa kufanya hivyo Julai mwaka huu, hivyo wataanza kulipwa mwezi ujao. Anasema tutaanza kulipa Agosti mwaka huu na tutalipa pamoja na nyongeza ambayo haikulipwa mwezi huu, alisema Simbachawene. Na kuchelewa kwa nyongeza hiyo kumezua malalamiko kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi wa umma nchini juu ya utekelezaji wa ahadi hiyo. Akizungumza hilo, rais wa shirikisho la wafanyakazi Tanzania TUCTA Tumaini Nyamkoka alisema wafanyakazi walitarajia ahadi hiyo itaanza kutekelezwa Julai 2023 lakini haikutekelezwa. Na alisema TUCTA tulichukua hatua za haraka kuwasiliana na waziri mwenye dhamana George Simbachawene na kufanya kikao na katibu mkuu wa ofisi Juma Mkomi ili kupata ufafanuzi wa jambo hilo. Pia alisema ni kweli serikali ilitarajia kutekeleza ahadi hiyo Julai mwaka huu, lakini kutokana na sababu za kitaalamu zilisababisha kuchelewa kutekelezwa kwa suala hilo kwa wakati uliokusudiwa. Na alisema hata hivyo serikali imewaahidi kukamilisha suala hilo kupitia mishahara itakayotolewa kwa wafanyakazi Agosti 2023. Anasema niombe serikali kutekeleza suala hili muhimu kama ambavyo imeahidi kuendelea kuongeza morali kwa wafanyakazi katika kufanya kazi ya kutoa huduma kwa wananchi, alisema. Bwana Nyamkoka alisema watumishi wa umma kuendelea kuwa na subira na kuendelea kufanya kazi kwa morali na viwango vya juu. Naye mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa taasisi ya elimu ya juu Tanzania THTU Dr. Paul Loisulie alisema wamepokea malalamiko kutoka kwa wanachama wao juu ya kutoanza kulipwa kwa nyongeza hiyo. Mei Mosi, rais aliahidi nyongeza ya mishahara. Sasa ilipofika Julai mambo ndio mwaka wa fedha, wafanyakazi hawakuona wakaanza kulalamika, ndivyo maana tukaenda utumishi kutafuta majibu, alisema. Pia alisema baada ya kupokea malalamiko hayo waliwasiliana na ofisi ya Rais Management ya utumishi wa umma ambao walithibitisha ahadi hiyo ipo pale pale na itaanza kutekelezwa Agosti mwaka huu. Hivyo aliweza kuwataka wanachama wa THTU kutulia wakati serikali inafanyia kazi utekelezaji wa ahadi yake. Naye rais wa chama cha walimu nchini CWT Lea Uraya alisema nyongeza haijatolewa kwa watumishi wote na ndiyo maana wanaendelea kuamini kuwa serikali ni sikivu na iliahidiwa na Rais Samia mwenyewe. Naye pia anasema mimi pia ni mwalimu na kimsingi Na walimu wenzangu wengi tu wamekuwa wakituuliza sisi viongozi wao kwamba mbona tumeona kimya, tulichoahidiwa hatujapata, alisema Lea. Aliomba serikali kutekeleza ahadi hiyo haraka ili kuinua morali ya watu kuendelea kufanya kazi. Najua itatekelezwa, ninachosisitiza hilo lifanyike mapema ili lisiwavunje moyo watumishi, alisema Bi Ulaya. Ni taarifa ambayo imetufikia hapa mezani hivi punde, moja kwa moja mubashara kabisa, ambako kule Dodoma serikali imeweza kutangaza kuwa nyongeza ya mshahara ya kila mwaka itaanza kulipwa mwezi ujao.